La ilaha illallah. Na hata wale wanaosema Suratul Kahfi, wakati Nabiullahi Musa alayhi salam na Khidri wanakwenda pale kwenye ukuta, hapa tuinue ukuta saa, mimi siwezi. Hao watu hapa kwanza wapuuzi tu, wameshindwa kutukaribisha, afu wachoyo wametunyima chakula. Mimi siwezi kuinua ukuta. Akausimamisha. Alipokuja kumtafsiria kule akamwambia, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Afa akasema wa kana abuhuma saliha. Baadhi ya watu wanasema wazazi wao walikuwa ni watu wema, lakini wakidumu na la ilaha illallah. Qaulun sadid. Jina la 32 la ilaha illallah inaitwa ad-dinu. Ad-dinu. La ilaha inaitwa ad-dinu. Ad-dinu, dini. Hiyo ndio dini. La ilaha inaitwa dini peke yake, inaitwa dini hiyo. Na ndiyo maana katika nguzo za Uislamu, nguzo ya kwanza ni nini? Shahada. Ongoza. Ndio dini. Na hata mtu akirtadi akirudi, hatumwambii swali, tunamwambia atoe toa shahada. Hiyo ndio dini. Jamani, haya tunayazungumza yamo kwenye hivyo vitabu nilivyovitaja. Jina la 33 la la ilaha illa Allah inaitwa as-siratu. As-siratu inaitwa as-siratu, njia iliyonyoka. Kwa hiyo ukisema ihdina sirata almustaqim, manake Mwenyezi Mungu niongoze niwe katika watu wa la ilaha illallah, watu ambao wamekamilisha masharti yote: alilmu, alyaqin, alqabul, alinqiyad, asidq, alikhlas, almahabba, adau alfaraid, ijtinabu alkabair. Niongoze katika hao. Jina la 34 ndiyo inaitwa kalimatul birri. Kalimatul birri. Kalimatul birri. Neno jema. Neno jema. Neno jema. Mwenyezi Mungu nipe uradi wangu peke yangu. La ilaha illallah. Mbona sema na watu wengi? La ilaha illallah. Hiyo ndio kalimatul bir. Ndio neno la wema. Jina la 35 la la ilaha illallah inaitwa al-urwatul wuthqa. Al-urwatul al-wuthqa. Al-urwatul wuthqa. Ni aya gani hiyo? Aya gani? Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Hiyo inaitwa al-urwatul wuthqa. Ndio kamba isiyokatika.
Al-urwa.
Al-urwa. Najua kule kwenye al-urwatul wuthqa, la ilaha illa Allah. Hebu tusome Ayatul Kursi, nasemaje? Jamani, Qur'ani ukitaka kusoma unaanza billahi, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billah. A'udhu.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard Alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
La
ikraha fi ddin. La ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-'urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samii'un 'alim.
Nikitoka Ayatul Kursi ndaingia hiyo. Faman yu'min billahi wal yawmil akhir faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama. Ukishikana la ilaha illallah la infisama, huwezi kuyumba, huwezi kubabaishwa na mtu. Marehemu Sheikh Abdul Muhsin Kitumba radiyallahu anhu walipata tatizo kwenye familia, wakazozana. Pozazana wakapelekana mahakamani. Miaka hiyo sisi wote hapa tujui kama tulizaliwa. Na kwa bwana ameishi miaka 120. Miaka hiyo. Alipokwenda mahakamani akiwa yeye ni mshtakiwa, yuko kizimbani, akaangalia kwenye meza ya hakimu akakuta mashafu iko chini, alafu Biblia iko juu. Akatoka kizimbani mshtakiwa, akaenda kwenye meza ya hakimu, akaweka Biblia chini, akaweka Qur'ani juu, alafu akarudi kizimbani.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam. Hakimu akachukua akageuza, akatoka tena kizimbani, akaenda akaweka Biblia chini, Qur'ani juu. Akamwambia, ukibadilisha nitakupiga. Mahakamani. Mahakamani. Hakimu alifunga kesi na akajiuzulu, akasema hii kesi ya bwana siwezi. Hao ni watu wa la ilaha urwatul wuthqa. Na alifanya kitu kimoja cha ajabu sana. Alimwambia kiongozi mmoja mkubwa maneno mabaya, na haikupita miezi yule kiongozi akauawa. Sio mfalingundi, kiongozi mkubwa kabisa wa nchi. Al-urwatu al-wuthqa. Babaisho babaisho hapo. Jina la 30 na ngapi? La mwisho hilo.
Bado moja.
Hii mnapenda sana hii. Inaitwa kalimatu sidqi. Kalimatu sidqi. Kalimatu sidqi. Neno la nini? La kweli. Walladhi jaa bi sidqi ni la ilaha illa Allah. Ndio maana nasema Qur'ani ndiyo tunasherehesha vile ambavyo kila mmoja anaona inafaa na kila mmoja anafanya kinachofaa. Na mwaka huu alhamdulillah Qur'ani zinasomeshwa kweli kweli, lakini bado Qur'ani ni mzigo. Inna sanulqi alaika qawlan, Qur'ani bado ni mzigo shekhi. Huyo tafsiri hii ile aya walladhi jaa bisidq wa sadaqa bihi, anasema sidqi pale la ilaha illa Allah. Alafu ya mwisho inaitwa au hiyo tuiache, baki kiporo hiyo. Na kesho tukiwa hai na salama. Yaani mko makini mtaki kuponyoka. Ya mwisho inaitwa Kul.
Kule tulisema kalimatu najia, kule inaitwa kalimatu rukuni, kalimatu rukuni, kalimatu rukuni, kalimatu rukuni. Hilo ndilo neno ambalo linabeba nguzo, yani nguzo zote za Uislamu, nguzo zote zimebebwa na la ilaha. Au sio hivyo? Inawezekana nakosea. Eti Sheikh Hassan, sio hivyo? Masharti ya kusali ili mtu asali, ayakuna, lazima awe nani? Islam. Kafiri anasali. Masharti ya kufunga, alislam, uwe Muislam, alaqil, na uwe na akili. Hata hija, utahiji vipi? Kafiri ana hija, kafiri ana zaka. Kalimatu rukuni, hizi nguzo zote hizi zinabebwa na la ilaha illallah. Ndio maana ukiwa kule hija, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka, laka, kwa sababu wewe ndio la ilaha illa Allah. Laka la sharika laka. Kalimatu rukuni, nguzo zote zinabebwa hapo. La ilaha illa. Yameisha au bado? Yameisha bado?
Yapo ila unayo.
Basi toshekeni nayo. Na jamani, hii la ilaha illallah inahitaji aya 160 na unaona hapa kuna maneno mengine yanatokana na aya, na ziko aya zingine zinatoa la ilaha illallah, zipo. Tuishie hapo na muda wa mwenyekiti upo na ameniletea kimemo hapa. Mimi nawashukuru sana wanadarsa, nawashukuru sana na napenda tu nitoe takbira mwenyewe, nyie msitoe. Allahu akbar, Allahu akbar. Nini?
Atakuitikia.
Haya bwana, tunaishiliza hapa na muda umeisha. Natoa takbira. Wako watu wanajua kwa nini natoa takbira, wapo kati yenu. Kwa hiyo kama hawajui basi itakuwa haifanyaje, haiwahusu. Basi ndio hivyo Sheikh Ali, au sio hivyo? Anajua. Na tukiwa hai na salama, kesho tunaingia sehemu ya ngapi? Sehemu ya ngapi?
Ya 10.
Sehemu ya 10 ambayo inasema makusudio.
Makusudio ya kupewa la ilaha.
Kwa nini tumepewa la ilaha illallah? Kwa nini tumepewa? Kwa nini tumepewa? Kwa nini Mtume sasa amesitiza? Lazima tujue sababu zake. Basi tunaishia hapo. Allahu wa rasulu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna kikao kinaendelea. Darasa halijafungwa. Kikao kinaendelea. Kwa tupeane mikono katikati ya darasa. Darasa bado linaendelea.